Wana wa Israeli ni watu ambao ni taifa ambalo limepita kwenye magumu mengi sana, na kila magumu yanayopita ni kutokana na makosa ambayo waliokuwa wamefanya nini, wameyafanya.
Ehe, ndiyo. Mm. Wamefanya. Mhm.
Wakikosea jambo fulani, wanaenda utumwani. Walishawahi kuwa utumwani Misri kwa muda mrefu sana, na baadaye walivyotoka kule kwa mkono wa Mungu kupitia Musa, Musa akapewa mipaka na Mungu ya watu wa Israeli watakaa kwenye nchi gani.
Okay. Okay. Ndiyo. Musa. Yeah. Yeah.
Ndio hicho ambacho wakina Benjamin Netanyahu wanasimama nacho mpaka sasa.
Okay. Aha. Mpaka sasa.
Ishu inayokuja kama nilivyosema hapo awali, watu wengi wanataka kuchukua kama hivi ni vita vya kidini.
Mhm. Ehe. Yeah.
Hivi sio vya kidini, kwa maana Ukristo umeanza juzi. Ukristo baada ya kifo cha Kristo miaka 33 AD walitambulika Antiokia miaka 225 baada ya Kristo kufa, na Uislamu ulianza mwaka 632 ambaye muasisi wake ni Mtume Muhammad ambaye yeye alizaliwa mwaka wa 570 AD.
Yeah. Mhm. Mhm. Okay. Mm. Oh.
Kwa hiyo ukisema hivi ni vita vya kidini ni kosa.
Okay. Mm.
Hata Iran anaposema jamani, wenzetu tupambane huku ni kosa.
Aha. Tuungane ili tu.
Hilo ni tatizo la kabila na kabila, koo na koo, wasiingize masuala ya kidini.
Okay. Okay. Mhm. Am, ko ya kidini.
Na ndio maana unakuta kwenye zoezi hili Saudi Arabia imekaa kimya, Jordan imekaa kimya, kwa sababu wanayaelewa maandiko, lakini walikuwa na kiu ya kurudi kwao katika mipaka ambayo Mungu aliwapa kupitia Musa.
Okay. Ndiyo. Kimya. Okay. Kimya. Okay. Mm. Mm. Yeah. Hapana. Musa. Okay. Mm.
Si, unanielewa hapo?
Yeah. Yeah.
Sasa Umoja wa Mataifa ukijaribu kuignore Bible, wakitumia akili zao hawatafika popote, hawatafika popote.
Mhm. Okay.
Ndio aliporudi sasa kutambuliwa kama taifa mwaka wa 48 wakapewa kipande kidogo tu cha Tel Aviv.
Eh, okay.
Lakini kabla ya hapo Umoja wa Mataifa ulikuwa na mawazo kama walete Uganda hivi ili Waisraeli wahamie huku, wakagoma. Wanataka wao wabaki pale pale ili wajenge hekalu ambalo Mfalme Suleimani alilijenga.
Pale pale. Eh, ambalo lilivunjwa. Okay.
Sasa hawa Wayahudi hawa waliporudi kwao kidogo ndio kukawa na uhasama, maana walikuja wakanunua mashamba wakanunua hivi hivi na hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Waarabu wengine wakashtuka. Waliposhtuka ndio vile vita vya mwaka 67 wakapigana vile vita vya siku 3, Waarabu wakakosa nguvu walivyoungana.
Vikainuka.
Baadaye wakasema hapana, tuungane tena, wakaungana mwaka wa 73.
Mhm. Wakapigana tena.
Vile vita vilikuwa vikali sana jambo la kupata.
Mm.
Sasa ile mwaka wa 73 ndio hao Waisraeli walifanikiwa kukomboa sehemu kubwa ya Jerusalem.
Ndiyo. Okay. Mhm.
Ndio hiyo sasa unaona wanagombania mpaka dakika hii.
Yeah.
Sasa hawa Waarabu na hawa waliojaa wametoka wapi?
Aha.
Hawa Waisraeli walipokuwa wamefukuzwa, wameondoka, lile nchi lilibaki mahame.
Ndiyo. Mhm. Okay.
Alafu hao baadhi sasa ya Waarabu wa nini wakahamia sasa, wakawa wanalimalima mle, wanakaa na wanazana, na imepita karne kama 4 5 hivi, wamezana, lakini walikuwa hawajengi.
Wakaanza kuingia kidogo kidogo wao. Okay. Mhm. Okay.
Ila wana wa Israeli waliporudi ile miaka ya 48, mwaka 48 walipokuja ndio wakaanza kujijenga upya.
48 ndio. Oh.